Kitu ambacho kinanitofautisha mimi na wazazi na familia yangu, labda dada zangu, wadogo zangu, ni Yesu niliye naye Method. Kwa sababu kuna neema ambayo unaweza ukaipata alafu kwenye familia ikawa bado haijafika. Kwa hiyo lazima tu utakuwa tofauti. Kuna vitu ambavyo watafanya ambavyo vipendi, kuna vitu ambavyo unafanya hawavipendi. Kwa hiyo huo ndio tofauti mkubwa sana.
Sawa, unasali kwanza kanisa gani? Tuanzie hapo.
Mimi ni Mkatoliki au Mromani. Mimi nasali Burka, ndipo ninaposali.
Sawa. Tunafahamu ya kwamba Katoliki mara nyingi wao ni kwaya, wamejikita sana katika uimbaji wa kwaya. Ilikuwaje wewe ukaamua kuweza kuimba kama solo artist?
Unajua makanisa yote ni wanakwaya na masolo artist wapo. Kwa kanisa Katoliki walizoea kwamba wao ni kwaya tu, hakunaga solo artist. Lakini mimi nachukulia mfano wa watoto wa Yese. Walipitishwa mbele ya Samueli, hakuonekana hata mmoja. Lakini alikuwa mmoja yuko porini sana, Daudi. Lakini Mungu alimuona Daudi kwa jinsi ya vile alivyokuwa akichunga kondoo. Kwa mimi naweza nikasema kwamba ndani ya Katoliki zipo neema. Lakini ukitambua kwamba neema iko ndani yako unaitumia. Na ukiona kama neema ipo na bado unaogopa ogopa, huwezi ukaitumia. Na ndio maana kuna wenye vipaji ndani ya mle na kanisa Katoliki lakini hawavitumii. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimeinuka mimi na ni Mkatoliki na ninaimba na nitaendelea kuimba.
Ulishawahi kuimba mbele pale kwenye mimbari mbele kabisa?
Kwenye
mimbari pale?
Sijawahi. Sijawahi. Kwanza ndani ya kanisa Katoliki uruhusiwi kwenda kuimba pale mbele ya madhabahu mwenyewe. Yaani ukaenda ukaonyesha show yako au kitu ambacho unataka kukiimba. Kwa sababu ibada za Kikatoliki ziko tofauti na wenzetu. Ibada ikianza ni kwamba ni kwaya ndo wanaimba mpaka mwisho wa ibada. Kwa mimi kama mimi au sisi ambao ni masolo artist, labda tualike kwenye makanisa mengine na hata kwenye fellowship za kanisani ndo tunaweza tukaimba.
Changamoto gani ambayo uliipitia ulivyoamua sasa kuweza kujikita katika uimbaji wa solo artist wakati wewe ukiwa ni Mkatoliki?
Changamoto, sijapitia changamoto kwa sababu unajua mimi ni mgeni kwenye game. Kwa hiyo bado sijaona changamoto ambayo itanisumbua ndani ya kanisa langu. Labda likitokea nitakuja kuzungumza.
Sawa, kwa padri baada ya kwenda kumwambia, kuna wale mapadri maparoko tuseme, pale Burka kuna paroko yupo ambaye tuseme kwa namna moja au nyingine anakufahamu kama mshirika wake, lakini pia anakufahamu kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, tena solo artist. Ulishawahi kwenda kumwambia na kitu gani ambacho alikushauri pengine?
Niseme tu ukweli kwamba nilipokuwa na nyimbo zangu nimezitungia muda mrefu sana, zilikuwa ziko tu kwa sababu nilikuwa sijui naanzia wapi naishia wapi. Na niliponyanyuka mimi kama mimi, nilishawahi kusema kwamba nilianza kuimba toka nikiwa mdogo, nikiwa shuleni hivyo. Niliponyanyuka mimi kama mimi, sikutaka ushauri wa mtu yoyote kwa sababu kwenye ushauri yako mawili, unaweza ukashauriwa vizuri na ukashauriwa vibaya. Kwa hiyo niliona kama nikiingia moja kwa moja kwenda kuzungumza na askofu, kwanza angeweza kunipa zile sababu za kwako kwamba Katoliki hakuna hivi na hivi na hivi na hivi. Yani kwa hiyo nikaamua embu nikafanya kitu ambacho kinanihusu mimi na jamii ambayo ina, yani nitoe ile karama inayofukuta ndani yangu ili niweze kufanya kitu ambacho Mungu anakitaka. Kwa hiyo nilienda mimi kama mimi studio nikafanya mambo yangu, nikafanya mambo yangu. Lakini nikiwa kwenye vipindi vya kwenye fellowship huwa nawaambia namshukuru Mungu nimefika sehemu fulani, natoa kama shuhuda kwamba nimepambana nimefika kwenye eneo fulani. Kwa hiyo paroko hajui kama kuna kitu ambacho nimekifanya, japo tunakutana na nitamweleza endapo nikikaribia kufikia uzinduzi.
Amewahi kukuuliza swali lolote lile paroko kuhusiana na uimbaji wako wa nyimbo za Injili?
Hajawahi kwa sababu hajui. Ananiona tu nikiimba, nikipraise and worship, lakini hajui kama kuna kitu nimefanya cha peke yangu.
Huoni kwamba pengine anaweza aka react kwako baada ya kusikia kwa sababu haujamwambia?
Sijui, sina uhakika kama atareact na how atareact vipi. Labda atanitenga au ataniona kwamba nimeenda kinyume na kanisa ama
Kwa habari ya kutengwa.
Mimi nafikiri kwamba kosa ndo linakufanya utengwe. Lakini sidhani kama mimi nimefanya kosa kumwimbia Mungu. Kama endapo nitakuwa nimefanya kosa nikatengwa, Nitatambua kwamba ni kosa, nimetengwa, lakini nimekwenda kumwimbia Mungu. Na actually kwamba akisema kabisa ya kwamba nimeenda kinyume na kanisa Katoliki, nikatoa nyimbo zangu, nikafanya hiki na hiki na hiki, labda pasipo kushirikisha paroko au pasipo kushirikisha mtu yoyote, hiyo kitu nitajua jinsi gani ya kupambana nayo.
Okay. Hivi huwa wanakuchukuliaje washirika wenzako kanisani wanapokufahamu au wanakufahamu wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, unaimba peke yako, wao huwa wanakuchukuliaje? Lakini pia kwa wale ambao ni waimbaji ambao mnaimba nao pale Praise kanisani, nao pia huwa wanakuchukuliaje?
Nimeanza kuona special fulani kwangu, kwa sababu unajua mtu asipoona kitu ambacho unakifanya hawezi kukuheshimu wala hawezi kuona kabisa kama kuna kitu unakifanya. Kwa hiyo nimeanza kuona kwamba watu wanaona kama kumbe Pendo anafanya kitu fulani, ameweza kufanya kitu fulani, ameweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo wengine wananifuata kwa ushauri. So unakuta hata saa nyingine nashindwa kuwashauri kwa sababu ndo mimi mgeni. Kwa hiyo naweza nikawalisha vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo nawaambia tu neema ya Mungu yatembelee ili muweze kufikia malengo kama mimi, kwa sababu hata na mimi hapa ni neema. Sina mkono ambao umeweza kunishika ukanisupport. Nimesimama mimi na mume wangu. Kwa hiyo mume wangu ndo alikuwa anafanya kuniambia twende nitalipa. Kwa hiyo yeye ndo alinisupport, lakini nikija kwenye watu tofauti tofauti hivi sijaweza kupata mtu ambaye ameweza kunipusha akaniambia hichi ni kizuri fanya, hiki ni kizuri fanya. Hapana. Nimesimama mwenyewe na nafikiri ni neema tu Roho Mtakatifu ambaye ameanzisha ndani mwangu ndo atakayetimiliza. Kwa hiyo ndio alioniongoza mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo na mimi natia tu moyo kwamba Mungu yupo, anaweza. Kama mimi nimeweza, basi na wewe utaweza. Kikubwa tu ujue unafanya nini katika Kristo.
Swali gani gumu ambalo umekuwa ukiulizwa sana kuhusiana na dhehebu lako na huduma yako ambayo unaifanya ya uimbaji?
Swali gumu umeniuliza kwamba Wakatoliki hawafanyi nini, hawaimbi solo artist, wamezoea kuimba kwaya. Hilo swali nimeshakutana nalo mara tatu toka nimetoka kuhojiwa katika kipindi cha redio hapa. Kwa kila waliokuwa wananipigia, wewe ni Mkatoliki eh? Imewezekana vipi kwamba Wakatoliki 1 2 3? Kwa hiyo ninajaribu kujitetea kwa kutumia maandiko, na pia mimi niseme tu kwamba watu waamini kwamba kanisa halimfikishi mtu mbinguni. Kinachomfikisha mtu mbinguni ni Yesu. Wasiangalie kanisa Katoliki, wasiangalie Pentekoste, wakaona, wasiangalie, yani wasiangalie ile majina ya kanisa, wamwangalie Yesu tu. Kwa mimi nilichomwangalia ni Yesu, sikuangalia ukatoliki wangu. Na ndio maana sisiti kusema kwamba mimi ni Mkatoliki.